Leo anko wenu Bihimba Nasoro Mpaya nimekuja tena katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima kilichopo katika kata Msongola, jimbo la Ukonga. Nimewaletea vyakula mbalimbali, nimekuja kuwakabidhi vyakula mbalimbali kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Kwa ajili ya sikukuu
Ya Pasaka.
Vyakula nilivyovileta hapa leo nakuja kumkabidhi mama yenu. Nimekuja na mchele kilo 70, nimekuja na sukari kilo 10, nimekuja na kiroba kimoja cha ngano, nimekuja na ndoo moja ya mafuta, nimekuja na kreti 5 za soda, nimekuja na katoni 5 za maji, nimekuja na viungo vyote, nyanya, vitunguu, kadhalika vyote. Nimewaletea tena na kuku, jogoo, mbuzi huyu hapa kwa ajili ya sikukuu tena ya Pasaka. Kuna watoto nilivyokuja mwezi uliopita, wiki iliyopita, tulikuja na shehe wangu hapa, wakasema sikukuu itakuwaje, si ndio? Nikasema hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu. Hakuna kinachoshindikana mbele ya nini? Mungu. Mungu anaweza. Mungu ana nguvu. Na Mungu kweli ameweza kutenda leo na nimeweza kuwaletea vyakula hivi, na kesho Mungu akipenda tutaungana kwa pamoja mchana katika hichi kituo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kama alivyosema, alivyozungumzia awali, wadhuha wal-laili idha saja ma wada'aka rabbuka wama qala walal akhirati khairul laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman. Amewataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amewataja yatiman. Hawa yatima, uyatima uko wa namna mbili. Uyatima wa kwanza ni pale unapozaliwa, pale unapozaliwa tu unakuwa yatima. Bi maana Mwenyezi Mungu amekunyima ufahamu, amekunyima akili, amekunyima ilmu, amekunyima mambo mengi, pale unakuwa ni yatima pale. Lakini uyatima ule si wa kufiwa mzazi wa kike au wa kiume, la, ni uyatima ambaye Mwenyezi Mungu ameutangaza pale. Kisha Mwenyezi Mungu anasema akatunyanyua sisi tena, ukaanza kujua hiki kijiko, hii sahani, hii na nini. Sasa pale uyatima unaondoka siku baada ya siku. Lakini kuna uyatima mwingine kwa mara ya pili, ni uyatima wa kuondokewa mzazi wa kike ama mzazi wa kiume. Niwatakie kila laheri, Pasaka njema, sikukuu njema, Ramadhani njema. Sote tujumuike kwa furaha. Na ndugu yangu hapa Bihimba Nasoro Mpaya, yani huyu Mwenyezi Mungu amneemeshe, tuseme inshallah. Inshallah. Amneemeshe, kwa sababu huyu si mchoyo, huyu si mchoyo wa mambo mengi. Yani nishaona kwamba kwenye klipu zake nyingi mimi mwenyewe nahudhuria na nimeshaona vitu vingi anavyovifanya huyu vya kusaidia sehemu mbalimbali, misikiti, makanisa, taasisi mbalimbali, wamama wajane katika mwezi wa Ramadhani, yeye anasaidia. Na kama hivi kwa kituo cha watoto yatima hapa sio mahala pake, mgeni nyie kwenu huyu. Kwa maana hiyo huyu yeye amejitolea fi sabilillah, yani nafsi yake iko dhikri Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme huyu atakuja alipo na Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani hata kesho akhera. Akipata huyu Bihimba tumepata sote, kwa sababu ana moyo thabitullah mbele ya Mwenyezi Mungu.
Baba asante, tunashukuru sana, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Na tunapenda, tunatoa wito kwa watu wengine, kwa jamii mbalimbali, isiishie tu hao ambao wadau ambao wametuzoea. Tunategemea tena wadau wengine mbalimbali waje kuwaona watoto wao, kwa sababu hao ni watoto wa jamii, watoto wa watu wote, sio wa mtu mmoja. Tunaomba watu wote, tuna mahitaji mbalimbali, mkifika kituoni mtapata mahitaji ambayo watoto ambao waliokuwa nao. Njooni muongee na watoto wenu, hii ni jamii yenu. Tunawapenda sana, karibuni Msongola. Tunasema asante kwa moyo mkunjufu, mbarikiwe sana. Hatuna kingine cha kusema zaidi ya sema Mungu awabariki na Mungu awazidishie, mbarikiwe sana, tunawapenda sana, Mungu awabariki.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa Anko Bihimba kwa kuacha kazi zake nyumbani kwake na kuja kutembea katika kituo chetu. Mungu akapate kumbariki, akabariki na wale walioshirikiana nao, akapate kuongezea kipato katika biashara zao za kila siku.